Inapanga kuuzia Sudan Kusini umeme, nayo nchi hiyo kuuzia Kenya gesi ya mafuta. Haya yanajiri baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuidhinisha ombi la Sudan Kusini kutengewa ardhi ya ekari 10 ili kujenga bandari kavu katika eneo la Naivasha.
Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amezuru eneo la Olkaria kule Naivasha katika kiwanda cha kuunda nishati. Kani ya umeme inayoundwa hapa inatarajiwa kuuzwa nchini Sudan Kusini katika uzalishaji wa mafuta, nayo Kenya itanunua gesi kutoka nchi hiyo.
Because South Sudan has never tapped into that before. But of course, when it comes to oil and gas, then of course South Sudan is a pioneer. We can also exchange some experiences in oil and gas, which we know better. But of course, knowing that South Sudan has produced oil over the last 25 years, and these are depleted energy resources. We cannot continue to rely on fossil fuels. And of course, for us to also meet the sustainable development goals that we are also pursuing.
Aidha, Rais Kenyatta ameidhinishwa kutengwa kwa ekari 10 ili Sudan Kusini iweze kujenga bandari ya kupakia na kupakua makasha yanayotoka na kuelekea Sudan Kusini ili kurahisisha biashara baina ya nchi hizi mbili.
And Kenya is really paramount because I was checking the distance between Turkwel, where we have our generation by KenGen, all the way to Lodwar to Lokichokio is about 295 kilometers. Therefore, you can see it's less than 300 kilometers we are the border. Therefore, this is where we can collaborate so that as we work on geothermal development in South Sudan, you have plenty of gas, and we are looking for gas.
Mnamo mwezi Machi, Rais Kenyatta alipendekeza kuipa Uganda ardhi kule Naivasha ili kuunda bandari ya makasha ya Uganda ili kufanikisha biashara baina ya nchi hizi. Kulingana na kipengee cha umiliki wa ardhi, kamati ya ardhi ya Kenya baada ya maelewano na serikali kuu na za kaunti, serikali inaweza kutenga ardhi kwa nchi ya kigeni ili mradi tu nchi ya Kenya inafaidika. Christine Kamau, KUTV.